Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na habari ambayo tunayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na golikipa ndani ya klabu ya Young Africans ambaye pia ni golikipa kutoka katika taifa la Mali kwa maana ya Djigui Diarra. Yeye kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram aliweza kuandika ya kwamba, kinukuu kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, aliweza kuandika ya kwamba: habari familia, nilitaka kushiriki ujumbe huu muhimu na wewe kufuatia mfululizo wetu wa hivi majuzi kupoteza michezo. Moyo wa timu, shauku na uungwaji mkono wa mashabiki ni muhimu kwa mafanikio ya klabu yetu. Kila mwanachama wa timu yetu, awe mchezaji, kocha au mfanyakazi, anajitahidi kushinda changamoto hizi na kuinuka tena. Tunaelewa kuwa matokeo haya yanaweza kuwa ya kukatisha tamaa, lakini ni muhimu kudumisha imani kwa wachezaji na wasimamizi wetu. Kila changamoto ni fursa ya kujifunza na kukua. Ni kupitia matatizo ambapo tunagundua kweli kuna nguvu ya jumuiya na umuhimu wa kushirikiana pamoja. Tunakuhimiza uendelee kupaza sauti yako kwenye viwanja, usaidie timu yetu kwa ari na fahari na uwe mvumilivu. Njia ya mafanikio sio laini kila wakati, lakini kwa pamoja tunaweza kushinda wakati huu mgumu. Tukumbuke kuwa sisi ni zaidi ya timu, sisi ni familia. Usaidizi wako unaendelea ni nyenzo muhimu. Tukae kwa umoja na kujituma, kwa sababu kila mechi ni nafasi mpya ya kung'ara. Asante kwa uelewa wako na kujitolea. Kwa pamoja tutashinda vikwazo hivi. Aliweza kuandika golikipa Djigui Diarra ambaye ni golikipa namba 1 ya wananchi Young Africans, lakini pia ndio golikipa namba 1 ndani ya taifa la Mali. Lakini pia mbali na ujumbe huo, pia aliweza kuandika posti nyingine, lakini pia akaandika na ujumbe mwingine ya kwamba golikipa bora Djigui Diarra, Young Africans iko kwenye mikono salama. Aliweza kuandika hivyo Djigui Diarra, golikipa huyu ndani ya kikosi cha Young Africans. Na utakumbuka mechi tatu mfululizo ameweza kufungwa, ni zile mechi mbili za ligi kuu soka Tanzania bara ambazo aliweza kufungwa. Mechi ya kwanza dhidi ya Azam FC goli 1-0 akiwa katika dimba la Chamazi Complex. Mechi ya pili ni dhidi ya Tabora United pale pale dhidi ya Tabora United katika dimba hilo hilo la Chamazi Complex. Lakini mechi ya tatu ni katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium ambapo hapo aliweza kufungwa magoli 2-0. Ilikuwa ni katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na kumbuka michezo yote ambayo Young Africans amepoteza akiwa katika dimba lake la nyumbani. Kwa maana yote michezo ambayo amepoteza alikuwa katika ardhi ya nyumbani na ameweza kupoteza michezo hiyo. Na kumbuka tu mpaka michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara inamalizika, basi walikuwa tayari washamuondosha kocha wao Miguel Angel Gamondi, lakini pia akaja kocha mpya kutoka Ujerumani Sead Ramovic ambaye yeye bado anaendelea kuhudumu na kibarua chake cha kwanza tu ambacho amekifanya ndani ya klabu ya wananchi Young Africans akiwa na timu hiyo, lakini pia katika mchezo wa kimataifa wa klabu bingwa barani Afrika ambao alicheza dhidi ya kikosi cha Al Hilal Omdurman kutoka pale Khartoum nchini Sudan, na waliweza kufunga magoli 2-0. Sasa hiki ambacho amekiandika Djigui Diarra kinatoa mtazamo gani? Huenda Djigui Diarra pia choshwa na maumivu, lakini pia kwenye hiki ambacho anakipitia pia kama golikipa ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Na utakumbuka mechi zote ambazo amefungwa yeye ndiye ambaye alikuwa amekaa langoni. See you next time.